Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Na kama unavyojua mipango mikubwa haikamiliki kwa jitihada ndogo. Unaona, kwa hiyo siwezi kuweka wazi, lakini ipo katika mchakato ambao natumai utakuwa na maana nzuri baadaye mbeleni. Lakini pia mgahawa wangu nashukuru Mwenyezi Mungu, naenda vizuri. Cha kuambia washabiki ni kwamba mimi bado niko katika focus ile ile ya kufika na matarajio makubwa mbeleni, na Mungu pia ana matarajio makubwa na mimi, kwa sababu kutuwekea huyu kiongozi tulionaye sasa, maana yake ni mtu ambaye tunaweza kufikisha hoja zetu kiurahisi bila kupitia mlango wa nyuma, na mtu anaweza akazipokea na kuzifanyia kazi kwa sababu yeye mwenyewe ni mtu wa kimichezo. Kwa hiyo nafikiri wakati wangu ni sasa bro, wakati wangu ni sasa, na huu 2023 ni mwaka wangu kama sio mwaka wetu.
Inshallah.
Inshallah na imani kubwa sana baada ya pambano langu hilo nitafanya pambano langu nyingine kubwa, na naamini baada ya pambano hilo, yani najitabiria kama binadamu kwamba nina mapambano matatu tu kucheza ubingwa wa dunia. Mapambano mangapi?
Matatu.
Matatu tu ya kwenda kumshikisha mtu adabu ughaibuni, nikarudi hapa na mshipi. Hilo nakuhakikishia.
Inshallah.
Yani nimejiandaa vizuri na vifaa vya mazoezi vya kutosha, na gym yangu sasa hivi imekamilika na kila kitu. Yani kama napanda ulingoni, ring boot ninazovaa sasa hivi na bro, yani mimi ring boot nilizo nazo
Hazikubani. Na kwanza uvagi ring boot cheap.
no, sio cheap. Yani ring boot ambazo navaa na nguo zangu ambazo nashonesha huko ninaposhonesha mpaka kupanda ulingoni, pamoja na gloves, kwa sababu gloves nanunua gloves, let's say Grant inakuwa na jina langu hapa, ile kuprint jina ni karibia dola 600. Sio, unanielewa? Kwa hiyo ukija kupiga mahesabu ya ring boot zangu, nguo ambazo navaa, yani vitu vyote inawezekana ni mtaji wa promoter mdogo wa pambano zima.
Outfit yako zote zile.
Sio kama unanielewa. Sio tunaelewana?
Vile nimekuelewa vizuri. Na begi hutosahau.
Sasa vipi bwana, niko nyumbani hapa. Vitu viko hapo.
Au si umesema kwamba utaenda kumshikisha mtu adabu ugenini?
Sasa mimi shida iko hivi, kinacho nifanya niwe najiamini ni kwamba viatu vile si vina kamba, nafungua kamba za huku na kamba za huku, nafunga pamoja naziweka hapa, kwa sababu begi likizuiwa au kukitokea changamoto ukapishana nalo airport, ina maana hata uchi naweza nikapigana, lakini viatu ninavyo, kwa sababu si ni viatu vyangu, nafanya mazoezi kila siku.
Viatu unaenda navyo.
Lakini viatu vikiwa sivyo, maana yake ni kwamba unafeli, kwa sababu wao wazungu wenyewe hawapandi na viatu vipya ulingoni. Mimi nimesparring na Terence Crawford. Crawford viatu anapopiga navyo ulingoni ndo anavyofanyia mazoezi,
Umenikumbusha kitu. Yaani kadri interview inavyoishia nazidi kumbuka. Toni Kroos, mchezaji wa Real Madrid. Mechi kubwa, mechi za finali, ana njumu zake zimefumuka mbovu mbovu.
ndo vinamfanya anakuwa flexible kufanya mashuti, si ndio?
Mchezaji imagine anacheza Ulaya, anacheza Madrid, timu kubwa, lakini viatu vyake ukiviangalia sio vipi, yani vimefumuka kabisa, yani vimenyambuka, viatu vimeharibika. Hata Jack Grealish, mchezaji wa sasa hivi wa Manchester City, zamani alikuwa akicheza Aston Villa, ana mijumu mibovu, lakini vile ndo anapigana navyo. Kwa hiyo kauli yako mimi nasadiki 100% kwamba wenzetu hawachezi na viatu vipya. Sijui ilikuwaje kwako, ukapanda na vile vipya, lakini pia mpaka watu wakasema sasa Hassan anasema viatu vinambana, lakini pale kwenye video anaonekana bado unavyo, sijui vilikuwa vikubani.
Sasa kwenye video nilikuwa nimesimama au nimekaa?
Umekaa.
Na mimi nilipopigana nilikuwa na kiti ulingoni.
Lakini kwenye kona si unarudi kuna kitu unakaa. Kwenye kupumzika.
Sasa ukipigana unasimama au unakaa?
Unasimama.
Maana yake unajua unapokuwa unapigana, mimi unaona nilikuwa nazunguka, sisimami upande mmoja. Na ukizunguka upigi sarakasi, maana yake unatumia miguu. Sio, unanielewa? Na unajua kiatu kinakubana au hakiko sawa. Mtu anaponunua kiatu yoyote, akiingia duka la kiatu, akivaa kiatu asimami, ujue lazima atembee hapa mpaka pale, akisikilizie kwenye mguu inakuwaje. Na kama unaona pale mimi nilikuwa niko kwenye movement. Kwa hiyo kama sijavivua, maana yake wakati naujua nilikuwa nimekaa hivi, sio kama naruka kamba. Ningekuwa naruka kamba watu wangekosoa, au nakimbia au nafanya mazoezi.
Sawa, hapo ni kwa sababu ulivyokaa pale vikaa vibani kwa sababu ulikuwa umekaa.
Vilikuwa vibani, lakini pia nilikuwa nishatoa carpet.
Haya, kapeti mpya hii Hassan.
Umenisoma? Nilikuwa nishatoa carpet.
Bwana mimi nipe tano.
Sio, umeelewa? Na vile viatu mimi nimevionga tayari.
Vitaki tena hata kuviona.
Yani kuna dogo tu anafanya fanya mazoezi Tanga pale, mimi nimembless. Kwa sababu yani tukiachana tu na vile viatu, yani mtu yeyote ambaye ananijua mimi kwenye lile pambano, Yani nilikuwa sio mimi kwa sababu mimi sina kitu bro, lakini sivai vile. Yani sivai nguo cheap.
Kile kifulana, kikapelo, kama mnyonge, kipensi kile.
Umenisoma? Yani kile kifulana, yani mtu fulani hivi kama yani mnyonge yatima, yani mimi sivai vile. Yani sina kitu lakini fight zangu za umu, yani kujiandaa tu kwenda kwenye mapambano sio chini ya dola 1600. Yani hiyo ni maandalizi yangu tu.
Watu wakienda Ulaya ndo wanazipigania hizo, lakini
Hiyo ni hela ya mtu wa Ulaya. Umenisoma? Lakini mimi nikikueleza pambano nilocheza Liam Smith, hela nilolipo uwezo ukapasuka roho saizi meki ikakushinda sasa hivi.
watu kwa sasa milioni 600 hivi.
Umenisoma? Vyovyote vile watakavyosema, lakini sio hela cheap, kwa maana mimi sio bondia wa hivyo viwango kwenda kupigana dola 1500. Yani dola 1500. Sisemi kuwa ni sio hela.
Ah, naelewa.
Sababu pambano langu la kwanza ambalo nilipigana Botswana nikashinda mwaka 2015 nilikuwa 1600 dola. Ndio pambano la kwanza nilinunua godoro nikaweka chumbani kwangu, maana nilikuwa nalala kama kwenye sehemu ya kugeuzia mishikaki. Umeelewa? Ndio pambano ambalo nilipata hela nikapiga bati kwenye chumba, maana ilikuwa mvua ikinyesha nalala esi hivi, yani maji yaanguke huku yaanguke huku yasinipate kichwani. Kwa hiyo sisemi kama ni dharau, lakini ni kwamba nini nimekuwa.
Na pesa yako ya kwanza Bongo kulipwa ilikuwa shilingi ngapi?
Ya kwanza nyingi Bongo kulipwa ilikuwa ni kama ndo ya kwanza nyingi kulipwa kwangu mimi ilikuwa ni kama 60,000 hivi.
Mimi sitaki nyingi, nataka ya kwanza. Hiyo ulifanyia nini?
Hiyo nilikula mandazi ya sukari ndio bro, sikumbuki nilichofanya.
Tanga nyingi.
Hela yangu ya kwanza nyingi mimi nilikwenda kutengeneza kununua mabati ambayo ilikuwa ni 1600.
Maandazi ya sukari.
Na nilinunua mabati nikapaua pale kwa sababu nyumba ilikuwa inavuja ukumbini pale maji yanapita, bi mkubwa, yani mvua ikinyesha bi mkubwa namsikia usiku saa 8 saa 9 anaeka ndoo.
Bi Fatma.
Bi Fatma marehemu. Yani maji yaingie kwenye ndoo kwa sababu pale kwenye kona ya ukumbi ya kitua pale kwenye muitiko, yani kwenye raundi ya bati ya nyumba, yanashuka pale alafu yanakuja chumbani kwangu.
Aise.
Yanaingia. Kwa hiyo ina maana asubuhi mimi nikikanyaga mguu chini maji yanakuwa size ya kisigino.
Yaani eneo la nyumbani kwenu.
Yani choo eneo la nyumbani chumbani kwangu.
Aise.
Sio unanielewa? Kwa mama sasa kunikinga na lile, maana yake mvua ikinyesha ili mwanangu asijakamka asubuhi akaenda mazoezi akateleza akaumia, ananiwekea ndoo pale, yale maji yaingie kwenye ndoo. Ndoo inajaa yanamwagika hivyo hivyo. Akitoka kuswali alfajiri anabadilisha ndoo au anamwaga na kinga nyingine ya pili. Kwa hiyo yangu ya kwanza mimi nikasema ninunue bati kumsitiri kwanza mama na hii adhabu ya kila siku.
Nirekebishe.
Alafu aishi vizuri, alafu na mimi ninunue godoro niwe nikitoka mazoezini napata muda wa kupumzika sasa. Niachane na ile misumari ninayolalia. Kwa hiyo sisemi kama sio hela, lakini sasa hivi nimekuwa. Yeah.
Na ahadi yako iko pale pale. Ukipiga hela maana utamnunulia Babu Tale gari zake, utamkabidhi.
Nitampa, suma wallahi nitampa. Nitampa. Nitampa kwa sababu tu nataka nifundishe yeye na jamii ya watu waliozunguka.
Atupiganie gari sisi.
Kwa sababu leo hana uwezo wa range bwana.
Alisema atakupa renji, sijui anaweka renji, sijui.
Yeye kaza kupata hela baada ya kuwa na nini bwana.
Hivi ni renji au ni kisawa?
Crown bro, crown.
Ndio alisema anaweka gari kwamba wewe upigane kwa sababu ya gari.
Hey, bro. Mimi hapa ile kauli nilivyosema watu walinichukulia matusi, walinichukulia jeuri.
Lakini ya kwanza kutoka watu hawajadili nayo.
Suma wallahi na kuapia kwa Mwenyezi Mungu, mimi kitu ambacho ukiachana na marafiki na kipenda ni mbwa. Hii simu yangu hii kama utaangalia hamna picha 5 utavuka bila mbwa. Mimi na Udhefa tuna project yetu ya mbwa, ni biashara tunafanya.
Niliona kivideo kuna udhaifu na yule dogo wake yule mnacheza cheza home pale na
Anacheza cheza na mbwa. Kwa hiyo mimi mbwa huwa namchukua nampakiza kwenye crown, nikaamua niende naye beach, wanatoa mikono njiani. Kwa crown mimi nilikuwa naika mbwa wanajisaidia mule naipeleke kaogeshwe.
afu leo wakupe upigane.
Wewe unaniambia mimi nipigane nitoke jasho nifanye mazoezi kempu miezi 3 nipigane crown. Diamond mimi nakiri ni msanii mkubwa na watu wote wanakiri hilo, hata ambao hawasemi dhahiri. Leo Diamond akifananishwa na mtu kama Dulax, wewe umjui Dulax, lakini mimi naamini Dulax ana uwezo. Nikimsikiza Diamond nasema Diamond ana flavor sawa na Dulax, lakini Dulax watu hawamjui. Kwa hiyo nikisema Diamond ni sawa na Dulax, management ya Diamond itaniona na mkashifu na mdharau, Diamond atanichukulia hivyo pia. Yaani jamaa akajipigania akajisimamisha kufika hapa, leo anafananishwa na msanii kama huyu. Lakini Mwakinyo akisema hafananishwi na watu wengine, unaona jamaa anajionaje sijui.
Analinga huyu.
Yaani unaona kama Mungu kamuumba peke yake. Kumbe sio hivyo. Sasa unavyoweza kuhisi uchungu anaposemwa mtu ambaye kuna jitihada zako kumfanya afike pale, unapaswa na wewe uheshimu, maana unagusa maisha ya watu pia ambao wamewekeza nguvu zao kumfanya mtu afike pale alipo ambapo wewe unaweza kumuona cheap.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.